When you do not forgive it will chew you up, kwamba kama we hutosamehe hiyo tabia itakutafuna. Katika kituo cha American Research Center, moja ya vitu ambavyo wamewahi kuvitoa katika mwaka 2015, taarifa 2015, walitoa taarifa kwamba mtu ambaye hasamehe, anaweka kinyongo ndani ya nafsi yake, ana asilimia 61 ya kupata gonjwa la kansa. Ndio maana wanasema when you do not forgive it will chew up. Kama wewe hutosamehe, basi huko kutosamehe kutakutafuna. Ya Uqba ala ukhbiruka biafdali akhlaqi ahli dunia wal akhira, ewe Ukuba, nisikufahamishe bwana tabia nzuri za watu wa duniani na akhera. Akamwambiaje? Ni kwamba antasila man qata'aka tu'tiya man haramaka, tasil man qata'aka, munge aliyekukata, watu'ti man haramaka, mpe aliyekunyima, watafu amman dhalamaka, msamehe aliyekukosea. Kwa sababu gani? When you do not forgive it will chew you up, itakutafuna we mwenyewe. Kwa hiyo faida za kisayansi za kusamehe ni kwamba kusamehe kunaipumzisha nafsi, kunaupumzisha moyo, na ukiupumzisha moyo unakuwa na hatari ndogo ya kupata maradhi ya moyo, lakini pia hatari ndogo ya kupata maradhi ya kansa. Na ni